Nadhani kila mmoja anafahamu kwamba kuna makanisa mbalimbali, lakini makanisa haya yamekuwa pia na madhehebu mbalimbali ambayo kwa ujumla wake yanamwabudu Mungu aliye mmoja, Mungu mwenye enzi yote, Mungu muumbaji wa dunia na Mungu aliyewaumba binadamu. Lakini najua na kwa ujumla wake tunasema ni kanisa la Mungu. Lakini kuna maajabu mengine kwamba kuna kanisa la shetani, kwa Kiingereza linaitwa A Church of Satan. Hili ni kanisa ambalo lilianzishwa mjini San Francisco nchini Marekani, ambapo lilianzishwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Anthony LaVey. Anthony LaVey alianzisha kanisa la shetani kutokana na kitendo alichokiona baadhi ya waumini au watumishi wa Mungu ambao wanajiita Man of God kuweza kuhudhuria katika moja ya tafrija ambazo zinachochea vitendo viovu kama vile ngono pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya. Baada ya hapo Anthony LaVey akaona ni unafiki, akaamua kuanzisha kanisa la shetani ambalo linaitwa Church of Satan. Na kanisa hili hapa ukitaka kujiunga lina taratibu zake, na moja kati ya taratibu zake ni kwamba kwanza lazima ujaze fomu yao kupitia mtandao wao, ambapo kuna website yao inaitwa www.churchofsatan.com ambalo ndio official website ya Church of Satan. Lakini pia application yako hata kama utaenda physically au utawatumia barua, itahitaji wewe ulipe kiasi cha fedha, na kiasi hicho cha fedha kinakadiriwa kuwa ni dola 200 ambazo kwa fedha ya Kitanzania ni kama 450,000 hivi. Kwa hiyo fedha hiyo hapo na matumizi yake hayajulikani, na wameweza kuandika katika website hiyo kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili kimaanisha kwamba kama utahitaji kujua fedha zako zitafanyiwa nini, unashauriwa kuto kujiunga kwa sababu hilo swali hawatokujibu. Kwa hiyo unaweza kalipa fedha na usijue zinafanyikia nini. Hili kanisa la shetani la Anton LaVey alikufa mwaka 1997, lakini pia ana mtoto ambaye anaitwa mtoto wake anaitwa Satan LaVey. Alimpa jina mtoto wake jina Satan LaVey. Ana watoto watatu, lakini mmoja wapo wa kiume anaitwa Satan LaVey. Lakini pia kanisa hili alama zao ni msalaba, lakini msalaba huu ni tofauti na ule wa kanisani. Msalaba wao umegeuzwa, yani unageuka chini juu, kwamba umegeukia chini. Lakini pia cha ajabu kuhusiana na kanisa la shetani, hawaamini uwepo wa shetani. Kwa nini? Wanaamini binadamu mwenyewe ni shetani, na wanaamini kwamba Satan ni ile nature ya binadamu, kwa sababu wanarudi nyuma kabisa kwenye bustani ya Eden ambapo inaaminika kwamba shetani ndo aliweza kumrubuni Hawa au Eva, na ndipo kizazi cha shetani kikatokea. Kwa hiyo wanaamini kwamba shetani ni binadamu mwenyewe. Kwa hiyo hawaamini kama shetani yupo wala Mungu yupo, lakini wanaamini katika binadamu yeye ndo anajicontrol na binadamu yeye ndo anahusika, ana jukumu la kujihudumia yeye mwenyewe na kujilinda. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo wanavikataa kanisa la shetani ni mazingaombwe. Sijajua ni kwa nini hawakubali, lakini mazingaombwe ni kitu ambacho wanakikataa. Lakini pia kanisa hili hapa limekuwa likiwa na moja kati ya na amri zao kama zilivyo amri za kwenye dini ya Kikristo, amri 10 za Mungu, lakini wao pia wana amri zao. Na moja ya amri zao, unaweza kahisi kwamba hawa watu ni wanatoa sadaka za damu au wanaua watu kama sadaka, lakini hiyo ni tofauti. Wao wame katika moja kati ya maagano yao au katika moja kati ya amri zao ambazo zipo 11, wanasema kwamba haitakiwi kumuumiza au kumuua mtoto au mnyama kwa namna yoyote yule, labda awe mnyama huyo amekuchokoza au anadhuru, anatishia usalama wako, au unataka kumla kwa maana ya kumchinja kama kitoweo. Kwa hiyo hawaruhusu sadaka za aina yoyote. Badala yake wao wamekuwa wakifocus sana kwenye masuala ya kujifurahisha kimwili kama matendo ya kingono, na hata katika sherehe zao, katika ibada zao, wanawake mara nyingi lazima wawepo na wanajihusisha nao katika vitendo vya ngono kama ikiwa ni ishara ya kujiburudisha kimwili, ambapo wao hawaamini katika roho, wanaamini katika binadamu anaweza kujifurahisha katika mwili ambao yuko nao, na ndo sehemu ambayo ya ibada yao imechukuliwa kubwa sana. Kwa hiyo hili ni moja kati ya vitu ambavyo, hichi ni moja kati ya vitu ambavyo vinashangaza sana ulimwengu kuwepo kwa Church of Satan. Lakini pia ukitaka kufahamu vitu vingi kuhusiana na mambo kama haya, tafadhali naomba subscribe hapo chini, lakini pia usisite kuweza kutoa komenti yako kama unafahamu chochote kuhusiana na Church of Satan.